Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Jina langu naitwa Joseph Mwingira, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 23, anasema akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii na manabii, ataitwa Mnazareti, ataitwa Mnazarayo. Yesu Kristo, unabii unasema atazaliwa Bethlehemu, atazaliwa katika mji wa Yuda, mji wa Daudi, Bethlehemu, lakini hataitwa Mbethlehemu, ataitwa Mnazareti. Unafikiria kwa nini unabii unasema hivi kwamba Yesu Kristo atazaliwa Bethlehemu, lakini ataitwa Mnazareti? Hataitwa kwa jina la mahali alipozaliwa, bali ataitwa kwa jina lingine mahali ambapo hakuzaliwa. Ataitwa Mnazareti, Mnazarayo. Bethlehemu kuna nini? Nini siri ya haya maandiko? Unabii umeficha siri ya wokovu kwamba Bethlehemu amezaliwa, ingawa amezaliwa Bethlehemu, lakini Bethlehemu imezungukwa na adui, imezungukwa na adui mpinga Kristo. Anataka kuangamiza maisha ya huyu mfalme Yesu Kristo. Herode ameizunguka Bethlehemu. Herode aliposikia Yesu Kristo amezaliwa Bethlehemu, akatuma watu, akatuma watumishi wake kuangamiza watoto wote wenye umri sawa na Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yusufu na Mariamu, ondoka, Herode anamtafuta mtoto kumuua. Mauti imezunguka Bethlehemu. Kwa hiyo hataitwa Bethlehemu kwa sababu hapo ni mahali pa mauti, mahali ambapo adui mpinga Kristo amekaa. Amezaliwa chini ya adui ambaye anamiliki mauti. Yesu Kristo akaondoka akaenda Misri, na kutoka Misri hakurudi tena Bethlehemu, akaenda kukaa Galilaya katika mji unaoitwa Nazareti, ili litimie lile neno kwamba ataitwa Mnazareti. Hii ndiyo maana Yesu Kristo tunamwita Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo. Hii maana yake kwamba tumezaliwa tukiwa wenye dhambi, laana na mauti. Tumezaliwa chini ya utawala wa dhambi, laana na mauti. Kwa hiyo, kwa neema ya Mungu, kwa njia ya Yesu Kristo, tunaondolewa hapa, tusiitwe tena wenye dhambi, laana na mauti. Tunaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni Wanazareti, sisi ni wa Yesu Kristo. Ingawa tumezaliwa katika hali ya wenye dhambi, lakini sasa kwa Yesu Kristo sisi ni wenye haki, wana wa Mungu. Tutaitwa wana wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo maana, ndiyo tumezaliwa katika dhambi, kwa tumezungukwa na adui, dhambi, laana na mauti. Lakini neema ya Mungu inasema hatutaitwa wenye dhambi. Wakati ukitimia, tutaitwa wana wa Mungu kwa Yesu Kristo, kwa njia ya imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Sisi ni Wanazareti. Wale walioondoka na Yesu Kristo kwenda Nazareti, hao ndio waliokuwa wazima. Yusufu, Mariamu walioondoka na Yesu Kristo kuishi Nazareti, hawa ndio waliokuwa wazima pamoja na Yesu Kristo. Wale ambao wanamtazama Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo katika mwili na damu yake, hawa ni Wanazareti, wana uzima wa milele. Ndio wamezaliwa Bethlehem, lakini wanaitwa Wanazarayo. Ndiyo tumezaliwa katika dhambi, laana na mauti, lakini sisi ni wenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo upate uzima wa milele. Wewe si mwenye dhambi tena. Kama ulizaliwa Bethlehem, unaitwa Mnazareti. Kama ulizaliwa kwenye dhambi, sasa we ni mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Mpende Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Amen.